Hali ya taharuki imetanda katika kaunti ya Samburu kufuatia mauaji ya watu wanne. Wakazi wa Marti, Samburu Kaskazini waliandamana kulalamikia mauaji ya watu hao wakiwemo watoto wawili yanayodaiwa kutekelezwa na wezi wa mifugo. Takriban mifugo 200 waliibwa wakati wa kisa hicho na kuwalazimu wakazi 700 wa manyata yaliyoathirika kukimbilia usalama kwengineko. Haya yanajiri huku wafugaji wengine wawili wakiuawa eneo la Lolmolog, Samburu Magharibi.
Tunapowasili hapa tunakutana na wakazi wakishiriki maandamano. Maandamano yaliandaliwa kulalamikia uvamizi wa majangili uliosababisha vifo vya watoto wawili huku mifugo 200 wakiibwa.
Kwa nini anaua watoto tafadhali? Kwa nini anaona watoto analia kwa nyumba na anaua? Na serikali yetu alikuja anasema kila punduki sitakuona hapa. Watoto yetu akatupa mafunduki, anasema sawa, tumewacha funduki, wacha tukae na amani.
Napeo Lokidong anasimulia jinsi jamaa wake aliuawa kinyama na hakuna hatua iliyochukuliwa kukabili uhalifu na mauaji ya kiholela yanayotekelezwa na wahalifu hao.
Kabla hawajafanya hiyo raid, walikuwa wameenda na hiyo ng'ombe 100. Na hii sio mara ya kwanza Wapokoto kuua watoto wetu.
Sasa hiyo watu amesumbua sisi sana, amesumbua sisi sana kabisa, amemaliza hata watu. Sasa amechukua hapo, sasa hapo amechukua mang'ombe sasa mara mbili.
Kwa hivyo sisi tunaomba serikali yetu, kwa sababu tunakupenda, tunataka ufanye hiyo jambo. Operation wache iwe operation kamili ambayo tunataka kuona matunda yake.
Taswira hii inashuhudia kwenye manyata ya Karthikiria, hali hiyo ikiwa lazimu mamia kukimbilia usalama kwingineko wakihofia kuvamiwa.
Wezi ya mifugo walivamia hii manyata, wakaua watoto, wakaiba ng'ombe 200. Watu 700 ambao walikuwa wanaishi kwa hii manyata walihama, wakatorokea sehemu nyingine ambayo wanaweza kuwa na wakihofia maisha yao.
Sasa sijui kama nini kitu gani inaendelea hapa. Sisi tumekuwa tunasika wengine, tunaingiza wengine kwa mochari. Mpaka lini? Tunataka kuambia serikali hii ni nini inaendelea katika Samburu County.
Mita chache kutoka hapa tunaelekezwa walikohamia wakazi hao, na hapa tunakutana na Namoru Napei, mama mzazi wa watoto hao. Mama huyu ana huzuni tele kwa kuwapoteza watoto wake wawili mikononi mwa wahalifu hao.
Ile uchungu ilikuwa naye maneno ya watoto si mali. Hiyo mtoto ni ya mtoto wangu, alikuwa anachungulia mali, mimi nakata makaa, nasema wacha nikulishe, nitafute chakula akapatie yeye achunge mali asaidia siku ngine. Sasa akakuja akaua kwa ndani ya watoto, kwa ndani ya nyumba.
Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.